Na kando na hayo, katika taarifa yenye simulizi za majonzi na matumaini kutoka Chesongoch ni kwamba kaunti ya Elgeyo Marakwet, ambapo wiki mbili zilizopita maporomoko makubwa ya udongo uliobebwa na mvua kali ambayo imekuwa ikinyesha yalivunja maisha ya mamia ya wakaaji, mbali na kuharibu miundombinu ya sehemu za matukio. Vilevile leo tunaelekea ama tunakuletea picha ya hali ilivyo kwa sasa, huku juhudi za kuokoa bado zikiwa zinaendelea, familia zikihangaika kupata makazi ya muda na serikali ikipanga hatua za kuhamisha walio katika maeneo hatari. Vera Moraa na taarifa hii.
Ni wiki mbili sasa tangu maporomoko ya udongo kuathiri wakaaji wa Chesongoch katika eneo la Elgeyo Marakwet na kupelekea biashara nyingi kuathiriwa baada ya barabara kuu na maduka hayo kufunikwa na mawe yaliyoteremka kutoka mlimani usiku huo wa tarehe 1 Novemba mwaka 2025. Kilichosalia ni majabali kama ushahidi wa mvua kubwa iliyosababisha maafa na kuacha wengi bila makazi. Katika hospitali ya Chesongoch ambayo ndiyo hospitali kubwa katika eneo hilo, kazi ya kujenga upya imeanza baada ya mvua kuharibu sehemu ya hospitali.
In this area, which has been ravaged by war, instability, and now we see the mudslide. The mudslide, we had two generators, both of them were carried away. We had a kitchen, it was carried away. We had our sewerage system, which we will have to rebuild. Our beds, many of them were destructed.
Hospitali hii ilipokea misaada ya dawa, vyakula na vifaa vya thamani ya shilingi milioni 1 kutoka shirika la kidini.
This is Chesongoch. If you see the terrains, we have passed through valleys, through areas of mudslides, some of the impassable, some of the challenging very road infrastructure, but we can say that we are here to ensure that we deliver to the last mile, whereby patients, we have them on the bottom of the pyramid, can access care and treatment as much as possible.
Ingawa bado kuna hofu ya wakazi kutokana na mvua kutoka milimani iwapo itarejea.
We request government that if possible, we can move the people to the better ground and settle them, and then we use that escarpment as a forest land. That is a second option. But the most immediate option is we plant tree crops so that we can be able to hold, even as government looks on a long-term program, because majority of those people don't have a place to go. And therefore, the best thing is we marry livelihoods and settlement.
Mahema ya muda yamewekwa yakitoa makazi ya dharura huku kazi ya kujenga upya ikianza. Hadi sasa watu 8 bado hawajapatikana na timu za uokoaji zinaendelea na juhudi za kuwasaka, huku mpango wa kuhamisha mamia ya familia zilizo katika eneo la hatari la kilomita 170 ukipangwa kuanza baada ya mazishi ya waliopoteza maisha katika janga hilo kukamilika. Vera Moraa, KTN.
Naam.